Kutokana na kile kinachoendelea mitandaoni kuhusu mwanadada Jessica kuliwa na oka na watu kutokuwa na sintofahamu kwamba je, ni kweli au ni mambo ya AI, artificial intelligence, nimegusiwa kuja kumwongelea huyu samaki ama nyangumi wa kuitwa oka. Tumwite oka ili kuweza vizuri kumtofautisha na whales na samaki wengine. Kwanza oka huyu anakuwa mpaka kufikia urefu wa futi 32 kwa dume na futi 28 kwa jike. Pia anakuwa mpaka kufikia uzito wa tani 11. Pia sasa oka ni top predator, maana yake ni mwindaji hatari sana na ni genius, wanamuita master genius kwa sababu mbinu zake ni za kisasa zaidi. Sasa kuna wengine unaweza ukawa unajiuliza inawezekana vipi oka akawa ni mwindaji kuliko whales ambaye ni yule nyangumi aliyemmeza Yona, ili watu waweze kuelewa vizuri. Ipo hivi, ni vile vile kama inavyokuwa porini kuna tembo lakini pia kuna simba ambaye ndio top predator, hivyo hivyo na kwa oka. Sasa ipo hivi, oka ni samaki ambaye yupo kwenye jamii ya dolphin. Ndio maana watu wakimuona oka kwa mbali wanaweza kufananisha na dolphin. Unaweza ukamtofautisha oka na dolphin kwa kuangalia jichoni hapa. Oka yeye ana white spot kwenye jicho na pia mdomo wake ni mfupi. Kama nilivyokwisha sema hapo awali kwamba oka ni genius kwenye swala la uwindaji. Kwanza anasikia vizuri zaidi, anaona vizuri zaidi, lakini pia ana sensi vizuri zaidi. Na huwezi amini oka, kati ya samaki ambao oka anawawinda kuna nyangumi ambaye ni whales, yule aliyemmeza Yona, kuna papa ambaye ni sharks, kuna sili, pia kuna hawa hapendelei sana kula viumbe vidogo vidogo ambavyo ni kama penguin, umeona, hapendelei sana kula hivyo. Na mbinu anazozitumia oka katika uwindaji wake ni interesting kidogo. Tuseme anavyomwinda nyangumi sasa. Kwanza anamkimbiza nyangumi kwa less than 1 hour na kuhakikisha kwamba nyangumi yule ambaye ni whales amechoka. Sasa yule nyangumi inajulikana kwamba aga ana kitobo hapo kwa juu kwenye mgongo wake, na anapotembea kwa muda mrefu kwenye bahari waga anatoka nje na kutaka kupumua. Sasa ile tobo inaitwa blowhole. Sasa hawa oka wakawa wamemkimbiza nyangumi kwa muda mrefu na wanaona kabisa anaelekea kutoka, wanamrukia mgongoni, wanakiziba kile. Kwa hivyo wanakuwa wameshamlegeza, ni kama vile wanamzuia kupumua, alafu wanammaliza. Vile vile wanavyomuinda dolphin. Dolphin mara nyingi wanatembea, hawa pomboo wanatembea wakiwa kwenye makundi. Sasa oka waga wanahakikisha wanamtenga mmoja pembeni. Kwa hiyo wanavyomtenga mmoja kwenye kundi kubwa, wanadili naye hivyo hivyo. Kwa hiyo wanatumia mbinu inaitwa kama mbinu wanayoitumia wolves. Kwa hiyo wakishamtenga mmoja, basi yule mmoja anamzunguka, basi kuisha habari. Namna wanavyomwinda huyu seal pia na yenyewe ni interesting. Mara nyingi waga wanamtengenezea wimbi kwa sababu seals mara nyingi wanakaa kwenye iceberg. Kwa hiyo wanatengeneza wimbi kwa kupitia mikia yao, alafu wanakuja kwa kasi wakiwa wanatikisa mikia yao kwa kasi sana na wanapita chini ya ile iceberg. Kwa hiyo iceberg lazima ipasuke. Inapopasuka ile iceberg, huyu seal atadondoka chini ya maji, kuisha habari yake. Umeona? Sasa tukija kwenye swala la kutumika kwenye mambo ya maonyesho, hii tamaduni imeanza mwaka 1960. Katika mwaka ndio mwaka ambao wanasayansi walifanya tafiti kumuhusu huyu oka na wakagundua kumbe oka ni nyangumi ambaye anafundishika. Umeona? Kwa hiyo tamaduni mbalimbali wakaanza kumtumia oka, hasa za jamii ambazo watu ambao wanakula samaki, umeona? Watu ambao wamezungukwa na bahari, umeona? Mara nyingi wao wanamtumia huyu samaki katika maonyesho. Na kwa ufupi huo sasa nadhani watu mtakuwa mmeshamuelewa oka ni samaki wa aina gani. Ni hatari sana, top predator in the world. Naomba mdrop comment hapo, ni mnyama gani mwingine mnapenda kumsikia nikimuelezea na nikimfafanua vizuri. Na huenda this time around nitatumia muda mrefu kumfafanua ili watu wamuelewe, lakini hapa nilikuwa natoa hints tu, tuseme hints. Asante sana, naitwa 5 Chance.